Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa, kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24, tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Nayo taarifa kutokea makao makuu ya nchi Dodoma. Idara ya uhamiaji imeagizwa kufanya misako na doria za mara kwa mara ili kudhibiti wimbi la uhamiaji haramu wanaoingia nchini, ambao baadhi yao wamekuwa wakijihusisha na vitendo vya kihalifu. Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Hamisi Hamza Chilo ametoa maagizo hayo leo jijini Dodoma wakati wa maadhimisho ya Siku ya Kitaifa ya Wahamiaji.
Sambamba na jitihada za serikali katika kuwezesha uingiaji na utokeaji wa watu nchini, lakini bado baadhi ya wahamiaji wamekuwa wakikiuka taratibu za uhamiaji, ama wakati wanaingia nchini, wakati wanakiuka taratibu hizo baada ya kuruhusiwa kuingia ama kuishi katika nchi hii. Aidha, huwa wanafanya makosa haya wakati wanaingia au baada ya kuingia. Kundi hilo lisilo rasmi lisiposimamiwa vizuri linaweza kuhatarisha ulinzi na usalama wa nchi yetu kwa kujihusisha na vitendo mbalimbali vya kihalifu kama ujambazi, unyang'anyi, uuzaji na usafirishaji wa dawa za kulevya, ugaidi, ukahaba, kupunguza nafasi za ajira na mmong'onyoko wa maadili kwa jamii ya Kitanzania. Nitoe wito kwa jeshi hili ama kwa idara hii ya uhamiaji, nendeni mkaendeleze doria, misako na operesheni mbalimbali katika maeneo yenu huko, katika mikoa yote, katika wilaya zote, katika maeneo yote, katika mipaka yote. Nendeni mkaendeleze, kwa sababu najua kazi huko inaendelea ya misako na doria ya kupambana na kuwasaka wahamiaji haramu. Lakini nendeni mkaendeleze jitihada hii ili lengo na madhumuni, tunaposema tupo vizuri ama tunaishi kwa amani, tuwe tunaishi kwa amani kweli, isiwe tunajinasibu tunaishi kwa amani, kumbe kuna wahamiaji haramu huko wanafanya vitendo vya kihalifu ambavyo tumeviorodhesha hapo juu. Ndugu wananchi, katika kipindi cha miaka iliyopita, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia Idara ya Uhamiaji imekuwa ikiadhimisha siku hii kwa kutoa matamko mbalimbali, machapisho, makala za elimu magazetini, kushiriki katika vipindi vya redio na televisheni kwa ajili ya kutoa elimu kwa umma juu ya masuala mbalimbali ya kiuhamiaji na wahamiaji. Hata hivyo, kufuatia mabadiliko ya kiuchumi na ukuaji wa teknolojia, wahamiaji sio tu wamekuwa wakipata, bali pia wamekuwa wakiingia hapa nchini kwa shughuli mbalimbali, iwe kwa kufuata au kutokufuata sheria za uhamiaji. Kwa mantiki hiyo, tumeona kuwa upo umuhimu mkubwa wa kuadhimisha siku hii kwa kuwaunganisha wadau mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine wanahusika katika kusimamia ama usimamizi wa kuwahudumia wahamiaji. Na hapa nataka nichukue fursa hii niwapongeze sana jeshi hili ama idara hii ya uhamiaji kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya. Kwanza ya kuhakikisha kwamba taifa hili linabaki salama pamoja na changamoto tulizo nazo, lakini bado tuko salama kwenye mipaka yetu, lakini bado tunaendelea siku hadi siku kuboresha na kutengeneza mifumo mbalimbali ambayo inarahisisha katika utoaji huduma wa wananchi wetu. Tunao mifumo mingi tu, imesemwa hapa. Leo tunafika wakati tunao uwezo wa kuomba huduma muhimu za uhamiaji ukiwa uko nyumbani umetulia nyumbani juu ya kiti. Una uwezo wa kuomba tu, kaomba passport, kaomba visa, umetulia bila kwenda kutengeneza msongamano katika ofisi za uhamiaji. Hii ni moja miongoni mwa juhudi na kazi kubwa ya ubunifu ambayo mnaifanya viongozi na watumishi wa idara hii ya uhamiaji. Hongereni sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Siku ya Kimataifa ya Uhamiaji Duniani Ilianza kuadhimishwa mnamo tarehe 4 Disemba 2000 baada ya azimio namba 55/93 lililopitishwa na mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa. Madhumuni ya maadhimisho haya ilikuwa ni pamoja na kutambua umuhimu mchango wa haki mbalimbali za wahamiaji pamoja na familia zao. Tangu kupitishwa kwa azimio hilo, nchi nyingi duniani, taasisi za kimataifa, taasisi za serikali na asasi zisizo za serikali zimekuwa na utaratibu maalum wa kuadhimisha siku hii kila mwaka. Miongoni mwa shughuli zinazofanyika kwenye maadhimisho haya ni kusambaza habari kuhusu misingi na haki za binadamu, uhuru wa wahamiaji pamoja na kubadilishana uzoefu, hususan namna ya kuwalinda wahamiaji kwa kutoa huduma bora kwa utaratibu na njia salama. Kwa mantiki hiyo, tangu tarehe 15 Disemba 2021, Idara ya Uhamiaji pamoja na taasisi nyingine imekuwa katika viwanja vya Mwalimu Nyerere kutoa elimu kuhusu masuala mbalimbali ya kiuhamiaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuhakikisha kwamba fursa za uhamiaji wa binadamu zinatumiwa ipasavyo, idara kupitia sheria ya uhamiaji sura ya 54 inatekeleza vyema jukumu la kuwezesha, kusimamia na kudhibiti uingiaji, ukaazi na utokaji wa watu hapa nchini. Katika kutekeleza jukumu hilo, idara ya uhamiaji inatoa visa kwa raia wa kigeni wanaoingia nchini kwa madhumuni mbalimbali kwa kipindi kisichozidi muda wa miezi mitatu, yani siku 90. Aidha, idara inatoa vibali vya ukazi na pasi kwa raia wa kigeni wanaokuja kuishi nchini kwa shughuli za muda mrefu kama vile uwekezaji, ajira, masomo au shughuli zingine zinazotambulika kisheria. Kwa upande wa raia wa nchi jirani kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki wanaoingia nchini Tanzania kwa ajili ya shughuli za msimu kama kilimo, tayari idara imeanzisha kibali cha Seasonal Migrant Pass ili kuwezesha kundi hilo la wahamiaji kufaidika na fursa mbalimbali za uhamiaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, Tanzania kama ilivyo nchi mbalimbali duniani imeendelea kutumia fursa za wahamiaji hususan wale wanaoingia nchini kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za nchi yetu wakati wa kuingia, kuishi na kutoka hapa nchini. Kundi hili ni muhimu sana katika maendeleo ya nchi, kwani huchangia pato la taifa kupitia sekta ya utalii, uwekezaji, ajira na wataalamu katika fani mbalimbali.
Kwa taarifa na update mbalimbali kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24, tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.